Unatuweka matatani, hatuelewi kama mdhamana ni ushetani ama ni nini bana. Hey, mdhamana we unafanya niishi kwa mashaka, nikuogope we, pengine niishi kutapatapa. We mdhamana, nyuma yako umeficha mengi sana, yananichanganya, yamechanganya, tunachanganyana. Mdhamana, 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 yeah. We mdhamana, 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 we mdhamana, mdhamana, yeah. Nimezungushwa sana na kesi.
Zinduna, umepatwa na nini? Mjukuu wangu, amka uzungumze. Una shida gani? Mme wangu, njoo tumsaidie mjukuu wetu. Amedondoka ghafla. Sijui amepatwa na nini.
Naomba unisaidie mzee wangu, mambo yangu yakae sawa tena.
Shika hii dawa kajifukize kila ifikapo saa 8 usiku. Baada ya siku 4 urudi tena tuangalie kijana wangu. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Unatuweka matatani, hatuelewi kama mdhamana ni ushetani ama ni nini bana. Hey, mdhamana we unafanya niishi kwa mashaka, nikuogope we, pengine niishi kutapatapa. We mdhamana, nyuma yako umeficha mengi sana, yananichanganya, yamechanganya, tunachanganyana.
Vipi bosi wangu, mbona kinyonge?
Una shida gani? Unaweza kuniambia tu bwana, mimi rafiki yako. Kwa shida gani ambayo imekufanya? Maana nimezunguka kule, yani nimejizungurusha kule kote, nimekutafuta, kumbe uko huku mafichoni.
Nimekuja kupunga upepo. Si unajua hali ya hewa ni tulivu hapa.
Ovyo kweli bwana, hali ni tulivu, lakini mbona nakuona kama una mawazo mawazo, una shida shida hivi, unaweza kuniambia? Unajua mimi bwana kijana wako mzuri, na nikuibie siri, friji langu mimi ukiweka kinywaji chochote dakika hizi kimesha kuwa barafu, yaani namaanisha nalambisha. Siri yoyote mimi ukiniambia nakutunzia. Kwa hiyo bosi, unaweza ukamiminika tu mambo yako, mimi nitayaweka.
Kichuchu, focus. Tunaweza tukaenda tukapata bia mbili tatu.
Yaani hapo kwenye bia bwana, swaiba rafiki yangu, we nenda, maana nimeshaokoka, lakini tunaweza tukaenda tu Jumapili bwana, sintatubu. Mungu anasamehe 7 mara 70. Au unasemaje hapo? Yaani watu kama nyinyi kwenye dunia mkae miaka mingi, si kikiupo wewe tajia mno.
Karibuni.
Asante. Asante shemeji.
Habari zenu?
Salama shemeji.
Za hapa nyumbani.
Salama kabisa.
Shemeji, bosi tumemkuta.
Bosi wenu hayupo.
Hata hivyo shemeji, shida yetu ni mbolea. Uje mwambie bosi, hali ya mazao kule shambani yanazidi kuzoofika, atuwaishie mbolea.
Aha. Basi sawa. Akirudi nitafikishia taarifa zenu, tamwambia kama mlifika hapa nyumbani.
Alafu pia shemeji, itapendeza zaidi kama kesho akifika shambani, kwa sababu
Wale wateja waliokuwa wanahitaji kununua nyanya walikuja leo pia shambani. Kwa hiyo wamedai kwamba kesho asubuhi watawahi kufika. Kwa hiyo itapendeza kumwambia awahi na yeye ili aje azungumze nao. Maana wamesema wanahitaji kununua shamba zima.
Ni sawa.
Sisi tunaenda shemeji.
Vipi sasa mshikaji wangu kuhusu ile issue?
Yaani ile issue sema tu we bado hujaeleweka, yaani hujaelewa tu.
Unajua yule dem mimi namkubali kinoma yani. Nipo tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yake. Alafu najua haya mambo ni madogo sana kwako.
Jamani, yaani useme tayari kufanya lolote. Hawa hawachelei kijiji kula, atakufa. Sasa fanya kitu kimoja, unajua kila kitu kinaenda na mpangilio, process, ili hata na mimi pale nikifika pale naonyesha bwana kuvimba bwana kichuchu kweli nina mzungu nimevimba, nampigia kampeni mzungu, nampa ka chochote zote, nasema hizi zote zimetoka Dubai. Umeona? Sasa wewe tu kusema tu maneno hivi hivi, mkono huku kwetu huku mkono mtupu haulambwi.
Kumbe hilo tu ndo tatizo. Shika kwanza hii. Hichi kidogo. Shika hii kwanza. Alafu ukimaliza kazi kuna mazuri zaidi ya haya.
Yaani unataka kusema kwamba baada ya kazi kuisha tena kuna nyingine zaidi hapa?
Jamani.
Hii ni ya kukamilisha kazi. Najua huwezi ukashindwa kabisa.
Jamani. Yaani kumbe nyinyi kumbe watu wazuri hivi. Ndio maana watu kumbe wanatufanyisha hila. Wanasema oh, wale watu wabaya hawachelewi kujilipua wale. Kumbe wanawasingizia. Bwana wewe. Yaani hapa ni kuhakikishi umemaliza. Nikifika pale siku hizi mbili kazi yako nimemaliza yote. Yaani we kazi yako tu ni sijui umenielewa hapo kidogo.
Nakubali sana. Najua haiwezi ukashindwa hata kidogo.
Wewe kushindwa mimi tena nishindwe mbele ya hera na umesema kuna nyingine. Sasa kingine tu hapo jitahidi kufanya kitu hichi. Ukimchukua yule umwambie unampeleka Dubai. Yaani ukimkutana tu na umwambie unampeleka Dubai atakubali haraka. Maana kuna mtu anapenda kukaa hapa kijijini. Na mimi pale kwenye Dubai pale hata kwenye buti kwenye ndege naweza nikakaa.
Hayo masuala achana nayo. Maliza kazi tutaongea.
Bwana mzungu. Haya bwana. Sasa
Mke wangu Bizinduna,
Abe mume wangu.
njoo mara moja. Nisikilize kwa makini. Mimi naondoka, kuna sehemu naenda huko, lakini unatakiwa huyu binti awe chini ya uangalizi mkubwa sana, na pia nakupa angalizo, asije mtu yoyote ukamwambia hapa kwa jambo lililotokea hapa nyumbani, awe ndugu, awe jamaa, awe rafiki, sijui kwambia kitu chochote. Hata yeye mwenyewe marafiki zake pia wakija, usiwaambie jambo lolote, yaani kama vile alikutokea jambo lolote hapa nyumbani. Ushaelewa? Kwa sababu hatujui mbaya yetu ni nani. Tunaona tu watu wakitembea wana shughuli zao, lakini huwezi kumfahamu kwamba mtu mbaya huyu au huyu, huwezi kumjua. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana. Ushaelewa eh?
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Ni sawa moja. Ile dawa nilokupa jana ile, mchemshie. Ukishamaliza kumchemshia, muogeshe. Sawa. Nilikwambia umesikia? Sitaki nije nikute mabadiliko yoyote hapa nyumbani, nikute pako shwari. Unaelewa?
Nimeshakuelewa. Haya, kazi njema.
Mkuu, ni kazi gani inayofuata baada ya ile?
Mimi nafikiri upumzike kwa sasa. Nitakutafuta wakati mwingine. Sawa?
Sawa mkuu, nipo tayari kwa kazi inayofuata.
Salamu sana masikonge mwana kiyeliswaga muyombo. Useni ye buliani wadawandeka kumikonongo. Wasimba sina mwanga. Ijapo ukienda mbali ndakupata kwa mkongojo. Kwa usima na ugonjwa. Kashingola njiwa manga shingola njiwa. Shingola njiwa manga shingola njiwa. Shingola njiwa manga shingola njiwa. Shingola njiwa manga shingola njiwa. Toto amezaliwa shingola.
Na kama uchunguzi nimefika mwisho, kila nikichunguza ndo nayakuza mambo.
Shemu huyo.
Shemu, la huko tokako.
Huko nitokako ni kwema. Nimeona nije kuwasalimia huku make ni maamisi, nimemisi na ndugu yangu, nataka nikamchangamshe kidogo.
Sawa. Wewe fika. Acha na mimi nikajichanganya na wazee wenzangu pale. Tutumie gahawa kidogo.
Haya sawa, wewe nenda kajichanganye na wazee wenzako. Kuja mimi nifike huko.
Wanadamu hawana jambo dogo, hata kwa vitu vidogo
Odi.
Karibu.
Asante. Shemeji, habari za hapa?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Vipi bosi, nimemkuta?
Bosi wako hayupo. Si unajua siku hizi ana mambo mengi anayomweka bizi sana.
Vipi kuhusiana na ile swala la mbolea, ulimjuza?
Mbolea nilimwambia, akasema atamwagiza yule kijana wa maziwa awaletee. Kwani hamjaonana naye?
Hapana, hatujaonana naye. Alafu pia mazao shambani yameweza kuharibika, kwa hiyo nilihitaji ipatikane sumu, isije kuonekana kwamba sisi hatutendi kazi vyema, hali ya kuwa tunajituma kwenye kazi zake.
Sawa, haina shida. Hilo nitamwambia, nitamfikishia kabisa hata msijali.
Alafu kingine wale wateja wa nyanya wameshafika tayari. Laiti kama ningekuwa nimekutana naye bosi nisingefika hata huku. Kwa kufika kwangu kote huku ni kwa sababu sijafanikisha kumuona. Kwa hiyo ingelipendeza wewe ukajiandaa tukaenda ukaenda kumalizana nao wewe.
We mdhamana, nyuma yako umeficha mengi sana, yananichanganya, yamechanganya, tunachanganyana. Mdhamana, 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 yeah. We mdhamana, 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 we mdhamana, mdhamana, yeah. Nimezungushwa sana na kesi yako, lakini suluhisho sipati kwako, na kama uchunguzi nimefika mwisho, kila nikichunguza ndo nayakuza mambo. Kukata rufaa pengine itakuwa ni mwisho wa haya maswaibu. Oh Maulana, tuondoe kwenye hizi tabu.
Mzee wangu, nimerudi tena kama ulivyoniambia.
Mambo hayawezi kwenda sawa kama unavyodhani, kwa sababu kosa ulilolifanya linahitaji muda na akili nyingi ili kuliweka sawa.
Ni muda kiasi gani? Ninahitaji nini ili kufanikisha kwa haraka? Maana mambo yangu hayaendi kabisa. Naomba huruma yako mzee wangu.
Niko tayari kukusaidia, ila uliharibu sehemu kubwa sana. Ndio maana hata mlinzi wako ilibidi aondoke. Sio kwamba aliondoka kwa kupenda, ila ni kwa makosa mliyoyafanya. Hivyo unapaswa kuongeza umakini wa hali ya juu, maana hili likijirudia litakugharimu. Naomba mkono wako.
Tamaa, tamaa, tamaa una huruma. Nimeamini pesa sio kila kitu.
Nimekukabidhi noti hii, hakikisha unaihifadhi mpaka siku nitakapokuita, na haipaswi kubadilishwa au kuchanganywa na noti zingine. Haya, unaweza ukaenda.
Nimeamini pesa sio kila kitu, maana ninazo haziwezi kununua uhai wa mtu hata kama unazo. Nani asimame kunitetea? Mdhamana wangu umeniponza, naona dunia imenielemea, tamaa zangu zimeniponza.
Mpuputo, naomba lifti. Mpuputo, naomba lifti.
Kazi kuomba lifti, kusalimia hapana. Haya, wapi unakoelekea?
Uendako wewe?
Kaa twende.
Sasa Mpuputo, na magereni unanibeba wapi?
Na wakati unaomba lifti ulitegemea nitakuweka kwenye garoni? Hata hivyo, muda si mrefu nimetoka kuwasiliana nao, hawako. Hivyo nilikuwa nakuomba tu rudi nyumbani, sije ukachosha mwili wako bure.
Ah, nijirudie zangu.
Haya, salimie.
Mdhamana, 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 yeah. We mdhamana, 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 we mdhamana, mdhamana, Na kesi yako, lakini suluhisho sipati kwako, na kama uchunguzi nimefika mwisho, kila nikichunguza ndo nayakuza mambo. Kukata rufaa pengine itakuwa ni mwisho wa haya maswaibu. Oh Maulana, tuondoe kwenye hizi tabu.
Mama Fidi,
Abe mume wangu,
unayo kumbukumbu nzuri tokea tulivyoishi na huyu binti hapa nyumbani.
kwa nini unauliza hivyo?
Nimekuuliza hivyo sio kwa ubaya, sababu naona kuna vitu sivielewi kabisa.
Bosi, kile kitu ulichoniagiza kipo tayari. Hiki hapa.
Naomba mkono wako wa kuume. Nipatie mkono wako wa kushoto. Umenikabidhi nywele zako za sehemu za siri pamoja na kucha za vidole vyako kama sehemu ya mdhamana bila kushurutishwa na mtu yeyote, ukiwa na akili zako timamu. Binti, mdhamana wako umekamilika. Sasa naomba unisikilize. Masharti ya kazi yangu: duka utalifungua saa 2 asubuhi na utalifunga saa 12 jioni, na hakikisha ukishafunga haurudi kufungua tena mpaka kesho asubuhi saa 2. Kingine, mauzo utakayouza hauruhusiwi kuhesabu pesa yoyote.
Zito sana.
Ah, Franki. Mbia Tonga.
Niti za utu kutoka.
Njema tu bwana, ila so sana.
Nilijua tu we mzee wa mademu wewe.
Bwana, si unakajua kale kabinti kale hivi keupe keupe kale. Bwana, kila siku huwa nakapa maziwa. Leo nimekanyima maziwa aisee, kamemind kinoma.
Kwa hiyo kumbe wewe unapewa maziwa na mzee Mwendo kauze, wewe unaenda kuyahonga.
Hujasoma kwenye kitabu cha Mathayo ile omba utapewa. Aliomba nikampa, kwani kuna makosa?
Ila kama utambua kwamba chiki mzee Mwendo akifahamu kwamba maziwa yake huwaga unayahonga, oa kitakulamba.
Jamani, si unavunga. Navunga tu mwanangu. Sasa ukimwambia unadhani mimi nitakuwa na kazi safari? Navunga tu mwanangu, kishikaji.
Hicho sio mimi kumwambia. Ila siku akifanya upelelezi yeye mwenyewe akagundua kwamba maziwa yake unayahonga. Oya. Sawa. Sisi tunaelekea bondeni huko.
Ah, sawa. Na mimi haya niingie huko mwanangu.
Haya poa.
Poa poa.
Shima dege. We, unaona kama unavyoona mimi? Mtoto mweupe.
Ah, dinda wahili mwizi kurunanka.
Penya bilanga bakwe baralia.
Upo.
Yaani wewe unakumbuka? Kweli hilo bwana neno. Bwana, hiki ni kikao cha watu wazima. Sasa nenda nyumbani. Yale maharage yale usizidishe chumvi na kaugali kamuhogo. Usizidishe mahindi, sawa? Jamani.
Upo ndugu yangu.
Awe Shimadege, hapana bwana, hii sio haki. Ah, jamani Shimadege. Habari yako malaika?
Poa za wewe.
Samani yani hata sauti yake nyeupe kabisa. Safi bwana.
Wewe. Huyo ni dada yangu anaitwa Pendo. Sasa mbona unamwangalia hivyo? Eh? Tumia basi hata concept monetization.
Dada ovyo. Yaani wewe kuona mweupe hivi uko wenu wapi na wapi? Yaani huyu sio malaika huyu Gabrieli au huyu Emmanuel. Huyu atakuwa Lusifa. Maana hao walikuwaga weupe hivi. Na kwa nini ukae na vitu vizuri hivi jamani? Au uliniona mimi sina hela au? Eh? Mimi na pesa na bosi wangu pale mimi nikitekenyaga tu hivi napata hela. Kuna Mwarabu mwingine kama nakuibia si ana hela na yeye, unaona? Sasa wewe ukijichanganya wewe, huyu yani lazima.
Sasa Kichuchu, tuachane na hayo. Wewe ni mshikaji wangu, dada yangu ni sawa na dada yako, sijui unanielewa? Manake sisi na wewe tuna urafiki wa muda mrefu, au sio?
Yani hapo
Dapendo, nenda pale angalau kidogo utusubirie, maana mimi nikiwaga na huyu jamaa wangu tunakuwaga tuna story nyingi kidogo. Tusubirie angalau kwa hapo kwenye Tuachane na hayo ndugu yangu.
jamani.
Sasa nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Jua sasa hivi linawaka sana.
Sikiliza mke wangu. Hiyo ni dawa hii. Utakwenda kumchemshia alafu utamuogesha.
Haya, sawa.
Inshallah. Ah, mke wangu huyo.
Si unaliona jua linavyohekenya? Wewe nishakuona una ukaribu sana na nani? Na mzee Mwenda. Nilikuwa ninaomba sasa uniunganishe naye kwenye masuala ya kazi na mimi angalau napata riziki kidogo.
Yaani huyu ashaingia kwenye mifumo huyu. Hapa nampa Mwenda, ananipa malaika. Akikataa tu namkataa. Kweli, unajua yule boss kweli, mimi yuko hapa. Nikitaka 10,000 ananipa. Nikitaka 20,000, 40, yani ni mwendo wa kushika hela tu, sisi tunanukia hela. Unaona? Sasa kitu hapa ni hichi Kimoja.
kimoja tu.
Wenyewe wanasema kwamba kubeti.
Wow.
Nilikuwa nimekumisi.
Wewe unishindi mimi? Kabisa. Ah, sana.
Mke wako tena? Wewe mwana unataka kunichanganya sana.
Huyu hapa.
Naona wewe hujatulia.
Natakiwa na wake wawili.
Umekuja kunipokonya mume wangu tena? Maana sikuelewi.
Yaani bibi, sikia sasa nikwambie, yaani hii vita haiwezi kuisha leo wala kesho. Yaani mpaka pale wewe na mke mwenzio Zinduna mtakaponiachia mume wangu ndo nitaacha salama. Bila hivyo. Ehe, bibi, mke mdogo yuko wapi? Maana nimemisi. Natamani hata nimuone jamani.
Bizu,
Abe mume wangu.
chukua begi basi upeleke ndani.
Karibu ndani.
Asante. Ah, mume wangu huyo.
Ah, mke wangu huyo.
Mambo ya mikeka hayo.
Unajua. Sasa usinichanie mkeka wangu na mimi sikuchanie mkeka.
Sawa. Twende kwenye point sasa, eh?
Sasa hapo point ni moja tu. Mimi naenda kukuunganisha na yule bosi. Yule bwana ana hela.
Sawa.
Maana mimi na bosi hawa na huyo mmoja mwingine ametoka huko Ulaya sijui huko wanauza kama mafuta kule Shell sijui Dubai.
Wawili.
Sasa ni huyo wa Dubai mimi sikuunganishi naye, na kuunganisha na huyu uliyemtaka. Mkeka. Na kuunganisha naye unapata hela, na huyu niunganishe na huyu. Unataka pesa bwana, mambo ya mkeka tuna beti.
Kuwa na adabu nawe Kichuchu. Dadangu sana dada yako wewe. Sasa kwa unataka nikuuzie dadangu kisa maswala ya kazi. Hebu kwa basi na nidhamu.
Shemeji, shemeji.
Nani shemeji? Nani shemeji? Alafu unajua Kichuchu unda mwingine akili dadangu sana dada yako.
Shemeji bwana, si utulie shemeji.
Kwa nini unashindwa na akili hata kisho?
Shemeji.
Nani shemeji yako wewe mwanangu? Wewe eh? Ah, dadangu. Na kwaga wana huyu na utani naye. Unajua sisi tukikutana mambo yetu yanakuwa kidogo yamechangamka changamka. Tuondoke.
Jamani. Yaani malaika kabisa wewe unasema dada. Mimi wakunipiga mbele ya malaika. Shimadege! Baba pesa utazisikia tu. Na nikataza kuniunganisha. Sha malaika. Kanipiga kweli mbele ya malaika.
Magdalena. Wow, mrembo. Naona leo umeamua kuibariki siku yangu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nafahamu mimi ni mmoja kati ya wachache waliobahatika kukutana na wewe. Hivi unadhani ni mwanaume gani ambaye hatamani kuwa na mwanamke mzuri kama wewe? Anyway, natumaini umepata ujumbe wangu na ninategemea leo nitapata jibu.
Ujumbe? Ujumbe gani? Na majibu kuhusu nini? Unanichanganya.
Shimadege, upo ndugu yangu?
Niambie. Nipo.
Mwanangu umepotea siku hizi.
Ah, mimi sijiwezi kupotea sababu mimi sio jini.
Nimekutafuta sana ndugu yangu, sikuoni.
Ah, mimi siwezi nikapotea ndugu yangu. Mimi nipo.
Wewe, nimekutafuta pande zote za dunia, hauonekani.
Ah, hapo ndo umezingua. Unaona hii dunia? Hii dunia haina pembe, hii dunia ina duara hivi.
Dunia ni duara.
Ni duara.
Wewe umejuaje? Umejuaje kama dunia ni duara?
Mimi nimesoma, nina monetization kichwani, nina physical appearance creator.
Wewe nako ni hatari.
Ogopa.
Ogopa. Hizi ni za wachache. Niambie ndugu yangu.
Sema unazingua.
Nasikuaje tena ndugu yangu?
Unazingua ndugu yangu. Unajua wewe mwenyewe unavyosema mimi nimepotea. Nimekutafuta hivi nikakumisha kona hivi nikaenda hivi na hivi. Bado sikupati. Nina ubuyu nataka Nipe huku.
nipe umbea. Buku.
Nipe huku nikwambie.
Buku.
Leta huku.
Unasikia? Kaka nikauza maziwa.
Ndo shida yako wewe. Tatizo lako wewe pamoja na mpuputo kwenye kuuza maziwa hamjambo.
Nimezira.
Umezira?
Mandazi.
Sema nini? Unazingua. Hivi una taarifa kama demu wako amesharudi?
Demu gani? Zuu.
Zuu. Yupo kwa babu yake.
Kametoka mjini.
Kameshatoka mjini kwanza, kameshakuwa kashompe shompe, sawa?
Wewe nako.
Yaani kako mwelele.
Mbona mimi taarifa sina? Mbona mimi taarifa sina?
Ah, Shida nyinyi mawasiliano, connection, monetization creator.
Bebe nangu. Au wamemshawishi wanaume huko mjini. Wanataka nipige chini.
Hapana. Mimi Zua ameniona akaanza kuniulizia sasa Nyanda yuko wapi?
Ila kamekuwa kabichi.
Pisi ya pili imenyoka hivi.
Yeah. Humu tu. Humu tu.
Yaani ndugu yangu, sema cha kufanya.
Humu tu.
Na wewe usiende hivi kinyongo. Unajua yule ameshakuwa pisikali.
Unasikia? Sawa. Zipo alizoniletea dadangu. Sasa hizo ni hatari.
Ogopa.
Hizi ni za wachache wewe.
Hizo ndo unapiga kwenye mshono.
Nipiga kwenye mishono kabisa.
Hapo hapo yani unawaka kwanza na yeye akianza kukuangalia anajua Nyanda neni vulandi nini?
Nakwambia hivi, yani nakwambia najipulizia na ile ya kunuka vizuri.
Yale ya kunuka.
Yaani hapa hachomoi.
Siona upuliziaga marehemu yale.
Tena unaopulizia kama rehemu. Acha hayo. Umeanza kunitoa kwenye mudi sasa. Sasa unasema tena mambo ya marehemu kwenye mapenzi.
Tuachane na hayo sasa.
Ha?
Si muda mwingine kuna rapu.
Unasikia? Mimi napika, yani hivi unavyoniona sawa? Mimi nishaanza kupika mazoezi ya kuimba. Muda wote mimi nakuwa msanii.
Wewe.
Sawa? Muda wote.
Sasa hapo ndo tampata kirahisi.
Tena kuna nyimbo nishaitunga hiyo ni ya moto.
Wewe.
Ikitoka ina trend Tanzania. Omwana na sambulu sambululu sambulu sambululu sambulu.
Basi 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 inatosha. Kivumbi. Sema nini?
Kumbe Sasa ndugu yangu.
Ni unyama mwanangu. Wewe ni kutunuku tu. Wewe nenda kwa zoo.
Ndugu yangu, hizo taarifa umefanya la maana kabisa. Sawa.
Usisahau kunipa buku langu.
Na nikiuza tu maziwa tunakumalizana. Si unajua?
Mimi mwanangu ukizingua tu na haribu.
Unasikia? Wewe wahi tu kwenye ule mwembe nikiwa narudi kuuza maziwa wangu.
Sema wewe ni unyama sana. Kwanza inavyoonekana hapo ulipo ni bikira wa kiume.
Mimi ni bikira.
Wewe ni bikira. Hatari sana.
Ni hatari, ogopa.
Unasikia?
Hizi ni za wachache.
Baadaye ni za wachache.
Jabakeo.
Hai, wanyama. Kama nini? Baadaye tutazungumza.
Sawa sawa ndugu yangu.
Bwana.
Na wewe unenepi ndugu yangu?
Kunenepa ni ugonjwa bwana.
Hamna.
Maswala ya kunenepa.
Wewe unaonekana una UTI sugu wewe.
Twaneke UTI za wapi?
Una UTI. Pita huko. Sawa sawa.
Vijana, habari za leo?
Salama tu. Heshima yako mzee.
Asante, nashukuru sana. Kuna kitu nataka nikuulize. Jana nilikuona na binti mmoja amevaa gauni na mtandio. Yule binti wanamhitaji.
Mzee, yule ni mke wa bosi wetu ambaye tunamfanyia kazi kule bondeni. Una shida naye?
Nilimfananisha na binti wa rafiki yangu kijiji cha pili, lakini kwa maelezo yako ndio naambia itakuwa sie.
Sawa mzee.
Mimi nashukuru sana.
Ah, sawa.
Bibi samahani, nimekuita hapa ili babu asisikie. Hivi ni nini kilipelekea Zinduna hadi akawa vile?
Hadi sasa hatujafahamu chanzo cha tatizo lake, ila babu yenu analifanyia kazi. Nadhani sio muda atatuambia, kwani hata maendeleo unayomwona Zinduna kwa sasa ni juhudi za babu yenu.
Na wakati tatizo linaanza alikuwa wapi?
Ni hapa hapa nyumbani. Zuu, nenda kaangalia dawa kama imechemka.
Sawa bibi. Mdogo wangu, usijali kuhusu hali yako, utakaa sawa tu, sawa? Mimi sipendi ukiwa hivi, hata kama unaumwa, uwe angalau unachangamka changamka. Ndugu yako mimi najisikia hata furaha, ila utapona, usijali, maana babu kaleta kuna dawa hivi ipo huko na kuchemshia jikoni na bibi, sawa? Tukaa tupoa ndugu yangu, hata usihofu, tutaenda wote kutembea mimi na wewe, sawa? Cheka basi. Sasa hivi ndo maana cheka basi. Afu unajua ukipona, kwanza unatakiwa upone haraka. Maana mimi mwenzako nimemisi kutembea porini, nimemisi zile pilika pilika, mara tunakimbizwa, mara nini, ile kuchanja vikuni, tunamletea hapa babu. Yani mwenzako nimemisi, maana kule mjini muda wote mikelele ya migari, mipikipiki, yani mambo kama yako, si mapera, si maembe, hamnaga. So ine nimekuja unaumwa. Sasa mimi nitakwenda kutembea na nani? Ila utapona tu seti. Mimi na imani hiyo dawa babu aloleta itakuponyesha. Okay? Usijali.
Nimekonda cheki. Ila usiwazie, kuna mizadi nimekuletea kibao.
Mke wangu, idadi ya mayai inazidi kupungua. Ni dhahiri kabisa kwamba kwa kipindi ambacho mimi sikuwepo, kuku walikuwa hawapati chakula cha kutosha na walikuwa hawapati chakula kwa wakati.
Ni kweli mume wangu. Unajua hiki kipindi ambacho ukuwepo nimekuwa busy sana na masuala ya bustani. Kwa hiyo sikupata muda wa kuhudumia kuku. Kesho nitajitahidi.
Sawa, ni mradi wako.
Sawa, lakini mume wangu, ni lini tutaenda hospitali?
+255 680 225 252.
Halo. Ah, sawa sawa. Yaani mzigo uko sawa kabisa. Mzigo upo tayari. Ah, kaka, mzigo uko tayari na uvunaji bado unaendelea. Yaani cha msingi wewe andaa usafiri, njoo kesho, beba mzigo, mambo yanakuwa bulibuli. Ah, kaka, sijawahi kufeli. Yaani kwenye maisha yangu mimi sijawahi kufeli kaka. Mimi ndo Mr. Mwenda. Ah. Sawa kaka. Nikuombe tu ufike kwa wakati. Ikiwezekana fika hata saa 1 tu asubuhi. Haya. Wateja ndo hao. Sawa. Huu mradi ni wako. Na ukizembea utakosa hata losheni, utaanza kunyoka hapo losheni mume wangu. Kwa hiyo jitahidi sana.
Sawa, nimekuelewa, lakini mume wangu, ni lini tutaenda hospitali kufuatilia swala letu la mtoto, kwa sababu majirani wanatucheka sana. Mimi nimechoka.
Hospitali. Mke wangu, wewe mwenyewe ni shahidi. Niko busy sana kwa wakati huu. Ningeomba univumilie walau wiki moja. Nimalizane na mambo ya shambani. Kisha tutalifanya. Hayo mambo ya check up mke wangu, mimi mwenyewe ninatamani kuitwa baba. Yaani usinione hivi hapa. Ninatamani sana niitwe baba. Nataka kuwepo katoto hapa kanapita pita. Baba, mama, Inakuwa ni jambo rahisi sana. Kakikufanana wewe na hiyo rangi yangu ya mchungu, we atakuwa bure kabisa.
Mume wangu, mimi nimechoka na maneno yako kila siku. Kila siku wewe unanipanga. Tutaenda kesho, kesho kutwa, sijui lini, mara uko busy. Kwani wewe lini ubize wako utaisha?
Mke wangu, unasema mambo mazuri hayataki haraka, na haraka haraka haina baraka. Hebu tusubiri kwa wakati sahihi, tukifika jambo na mambo yatakaa vizuri.
Wewe kila siku wiki, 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 mwezi, mwezi, mwaka. Jamani, hapana, mimi siwezi.
Mke wangu.
Nimezungushwa sana na kesi yako, lakini suluhisho sipati kwako. Na kama uchunguzi nimefika mwisho, kila nikichunguza ndo nayakuza mambo. Kukata rufaa pengine itakuwa ni mwisho wa haya maswaibu. Oh Maulana, tuondoe kwenye hizi tabu.
Mke wangu, shati langu la kazini liko wapi? Maana nimeangalia humu ndani silioni.
Nilihamisha ninapoliwekaga. Kwani na shida nalo saa hizi?
Nataka kwenda bondeni kumsaidia Kitonga kumwagilia mazao.
Yaani sijui wewe bosi wenu wanawalisha nini. Hakuna hata siku moja wewe ya kupumzika na mkeo.
Kila siku ni kiguna njia bondeni.
Hebu njoo nichukulie shati langu mimi niondoke bwana.
Su, yaani nakuja bila hata kunaambia. Paka nimeambiwa na Shimatege. Sasa hivi ningekuletea mimi, ningekuletea sungwi, ningekuletea na mampati, ningekuletea na minyembe. Wewe hata taarifa hujanipa. Umepata huko kwa mwanaume jamani. Eh? To nini sasa jamani? Hivi pana kasketi kama mfuniko wa soda.
Bibi na wewe hebu acha ushamba basi.
Au ni masoda ya mjini? Ha?
Bibi yangu na hebu achaga ushamba. Hivi hivi upoje?
Eh, pana kama mfuniko.
Bana.
Kama mfuniko ka soda eti.
Sasa unifuniko wa soda au ni sketi?
Hii bakosha.
Tuachane na hebu nisamee kipenzi changu.
Yaani nilivyoenda mjini mimi nilianza kuhofia Diamond.
Wewe kijana,
Ha?
unafanya nini hapa?
Mimi nilikuwa nimemletea hela ya kuweka mafuta kwenye baiskeli.
Unatokea lini basikeli kwa mafuta?
Ha?
Unaletea utani eh?
Hapana, nilikuwa nampa na hela ya kwenda shule.
Wewe kama nani unampa hela kwenda shule?
Mi rafiki yangu tu. Tunasoma naye.
Unajua kwamba ni mwanafunzi huyo?
Hata mimi ni mwanafunzi.
Au nyinyi ndio vijana ovyo kabisa wale eh?
Hamna, mimi sio wa ovyo.
Wewe wa ovyo. Nyinyi ndio mnaharibu mabinti zetu. Unajua kwamba huyu ametunza ndoto zake kwa muda mrefu na kwa gharama kubwa. Leo unataka kumharibia masomo yake.
Hata mimi ndoto zake na namsaidia kuota.
Unasemaje?
Hata mimi ndoto zake.
Unanijua lakini ubavu wewe. Wewe una bahati sana. Yaani ningekukamata ningekutafuna mbichi mimi wewe. Mjinga mkubwa shwaini wewe. Mbuzi jike asiyekuwa na mume. Wewe.
Shemeji huyo. Mambo?
Poa.
Wapi tena?
Naelekea huko.
Ah. Bwana mkubwa yupo nyumbani?
Hayuko.
Okay, sawa. Kuna kitu kinachoniuma ndani ya moyo wangu na nimejaribu kukificha muda mrefu, imefikia hatua nimeshindwa. Unaona? Afu fahamu mimi ni binadamu, nakula na shiba pia na hisia. Unaona? Yaani shemeji, huwezi amini, nimejikuta natokea kukupenda sana wewe. Yaani mimi natamani ungekuwa mtu wangu, ukawa shizi mjengo, yaani mama mjengo. Unaona? Ukaachana na yule jamaa wangu. Yaani yule jamaa hata kule kazini mimi ndio nimemwombea kazi. Huwezi amini. Pasipo mimi yule jamaa alikuwa hapati kazi kabisa. Kwa hiyo ingelipendeza zaidi kama ungeachana naye ukanisikiliza mimi, yaani ukaja ukawa mke wangu. Tukawa tunapika na kupakua. Unaona? Tapendeza wewe ukiwa kwangu. Shemeji. Shem.
Kichuchu.
Yakuntitu moyo wewe. Vipi nasi?
Wa, afadhali nimekuona.
Vipi bwana?
Hivi mwanangu unanichukuliaje? Yaani mimi nakupatia kazi alafu uifanyi kama inavyotakiwa. Unakula tu pesa zangu. Unazingua.
Nasibu niachie bwana. Vipi bwana, mbona unanichanganya yani unanikaba tu? Nini shida?
Yaani mimi kukutuma kwa yule mwanamke, nikakupa kila kitu unachohitaji ili ufanikishe jambo langu. Kinachokuja kutokea, nimekutana naye. Ananiambia haelewi chochote kuhusu issue yangu niliyokuagiza.
Nasiri, umeharibu yani wewe umeharibu eh? Hivi wewe ni mtu wa design gani utumie akili eh?
Wewe ulinipa kazi alafu nile kukutana naye yule mwanamke peke yako bila kukuunganisha mimi nani? Mimi nimefanya akili zangu pale, alafu yule ni mke wa mtu. Kwa hiyo unapaswa utumie akili. Watu weupe tunawajua kwenye mambo ya hivi, mko vizuri. Unaelewa? Yule inabidi uniachie mimi mpaka niwakutanishe wote. Sasa sikiliza. Cheza mwenyewe. Maana umeshanifanyia usaliti, unanisaliti mimi, unatoka huku unadonoa.
Kichuchu, kichuchu.
Hapana, cheza mwenyewe baba, mimi nishajitoa.
Tulia, tulia ndugu yangu. Tulia ndugu yangu, tulia.
Nishajitoa. Ninatuliaje unanikaba? Umeona sasa? Na kishikizo changu ushanitolea.
Basi ndugu yangu. Kwa hiyo nataka kumaanisha ilikuwa naelekea kabisa kukubali.
Sio kuelekea yule kakubali, kasema yule Mwarabu lazima nipeleke Dubai, na mimi nikamwambia yule sio Dubai tu, na kule kwenye una visima vya mafuta, si ndio? Na visima vya mafuta utampa.
Basi, basi, basi.
Kakubali kwamba atafungua sheri karibu na nani nani pale, sijui Ngabani sijui nani pale. Alafu
Haina shida basi. Kama ilikuwa naelekea kukubali, basi usinifanyie hivyo ndugu yangu.
wewe chezesha mwenyewe bwana, mimi hapana bwana.
Emshika kwanza hii hapa, ukapozea hata soda kwanza.
Jamani bwana si bwana wewe. Bwana jasho. Jamani.
Najua haya ni mambo madogo madogo, hawezi akakushinda kabisa.
Mimi ni professional. Yaani wewe kikubwa niamini. Sawa.
Haina shida. Mida basi.
Mimi nachezesha. Sawa?
Sawa sawa.
Ila nina wasiwasi bwana. Wewe utakuwa Mwarabu gani unahangaika na mapenzi? Wewe utakuwa mzinza.
Ah, mambo gani tena wewe fanikisha kila kitu.
Wewe Mwarabu na mapenzi.
Kwani hakuna njia nyingine isipokuwa hii tu. Acha michezo ya kitoto hiyo jitokeze. Acha kuhangaika na kutumia nguvu kwa watu wasiokuwa na hatia.
Chambu. Harake harake. Kubito chileko umwana yasaze. Ni nani aliyokudanganya kuwa huyo binti wa kuokotwa hana hatia?
Binti wa kuokotwa,
Kama Ramadhani, kama umeweza kuhisi hatua za nyayo zangu, iweje ushinde kunusa chakula kiunguacho ndani mwako?
kuungua kwake na harufu mbaya kwako hainisababishi mimi kushinda na njaa.
Unajidanganya mzee. Kama huyo binti wa kuokotwa ana kesi nzito ambayo mdhamana wake upo mikononi mwetu.
Endeleeni hivyo hivyo na dhamana, lakini jiandaeni kuipokea rufaa yangu.
Rufaa utaona, sijawahi kushindwa.
Wala huwezi kunitisha, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Nafanya mambo makubwa kuliko haya. Wewe nakuona kama nguchiro tu. Kwema.
Kwema bwana.
Nimeelekezwa nyumba yenye mwembe siyo. Naona tu nyumba za mipapai. Huku nyumba za michungwa. Nyumba ya mwembe sijui iko wapi. Sijui yule dada anapafahamu. Ila acha nijikubali tu.
Samahani dada. Mambo?
Poa, mambo.
Safi. Samahani, kuna mtu alikuwa namuulizia anaitwa Magdalena.
Namfahamu, ni rafiki yangu. Una shida gani naye?
Sister, si unajua tena sisi ni vijana, damu bado inachemka. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kuonana naye.
Sawa, nitakuelekeza. Umeona ukifika hapo kwenye hilo kanisa kuna nyumba ya kijivu ina rangi nyeupe nyeupe, alafu pembeni kuna mwembe na nyumba iliyobomoka bomoka hivi. Ukifika hapo pita tu hapo hapo.
Haya, asante dada.
Samahani, wewe ni mgeni maeneo haya?
Ndio mimi huku ni mgeni.
Tulia, tulia. Tulia.
Kijana huyu.
Hivi yuko serious eti?
Wewe kijana, huyu kijana vipi huyu? Huyu kijana unamjua wewe?
Tulia. Tulia. Tulia.
Wewe kijana
Unani
umetoroka Milembe eti? Wewe katoroka Milembe wewe.
Pendo. Mimi unakuja kunivulisha nguo kwa huyu jamaa huyu.
Chini chini chini. Wewe nitaondoka na wewe.
Jamaa mbona yuko serious? Nini unataka ufanyeje?
Mwache basi.
Tembea, toka. Toka. Kijana, kuwa makini sana na watu unaokutana nao barabarani.
Nikuseti.
Bado anaongea huyu.
Nikuseti. Wewe umshikilia huyo.
Achana naye bana. Kaka, mwache.
Sister, kuwa makini sana na ndugu zenu wanaotoroka Milembe.
Sawa basi kaka, nenda basi.
Halafu na wewe dada Pendo unakomaje na mtu wa hivi?
Kijana,
Yaani anapua iko hivi kama
Kaka bana, hebu achana naye.
mimi ningemseti huyu. Mjinga kabisa.
Hebu twende nyumbani.
Alafu na wewe umaraya umezidisha, eh? Wewe ni mweupe na yeye ni mweupe. Tunategemea hapo tunapata mtoto wa aina gani sasa? Unataka tukose ng'ombe?
Yaani wewe kaka, nguvu huna afu bado nafasi kupigana, angekuumiza sasa.
Nguvu zangu tu nimeziacha, ningekuja nazo hapo kwani mimi anaweza akanifanyaje? Au ningemwambia akatulia, ningemuonyesha. Ala.
Hebu tu sio unaenda wapi?
Ah, ni huku kweli.
Mdhamana, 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 yeah. We mdhamana, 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 we mdhamana, mdhamana, yeah. Nimezungushwa sana na kesi yako, lakini suluhisho sipati kwako, na kama uchunguzi nimefika mwisho, kila nikichunguza ndo nayakuza mambo. Kukata rufaa pengine itakuwa ni mwisho wa haya maswaibu. Oh Maulana, tuondoe kwenye hizi tabu.
Hello, niliyesimama mbele yako hapa ni Director Chasama na siku ya leo nimekuja kutoa fursa kwa wafanyabiashara. Kama unahitaji kupromoti biashara yako, basi kunao mfumo mzuri wa kutuma ujumbe kwa wateja wako, ambapo utamtumia ujumbe mteja wako na ambaye si mteja wako, ila ujumbe utafika kwa jina la kampuni. Tuseme labda unatuma meseji kwa mteja wako, umechagua jina la kampuni kuwa ni Chasama Brand, meseji itafika na jina la brand yako. Wasiliana nasi sasa mapema kwa namba ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako ili uweze kujipatia mfumo huu wa SMS za jina la kampuni kwa gharama nafuu kabisa. Usichelewe, kuwa mjanja, tangaza biashara yako kijanja na Chasama Brand. Tuendelee kuenjoy Mdhamana. Na kingine nisisahau, unahitaji kutangaza biashara yako kupitia series hii ya Mdhamana, wasiliana nami pia kupitia nambari hiyo ambayo nimekuandikia hapo uweze kutangaza nasi biashara yako. Karibu sana.
Pendo, Ne. Najua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na umekuwa ukinishauri mambo mengi. Changamoto yangu mimi ni ile ile unayoifahamu wewe mwenyewe, ni mashahidi. Kimezunguka kwenye mahospitali kibao. Upande wangu mimi sina tatizo, nadhani unaelewa hilo.
Wamekuwa wakiniambia niende na shemeji yako, lakini shemeji yako kila nikimwambia ananizungusha. Mara tutaenda kesho, mara kesho kutwa, mara lini, siku ndo zinapita. Sasa mimi nilikaa nikawaza, nikaona tuende tukaangalia upande wa pili.
Mbona ulichelewa kuniambia? Na hata siku yetu tumeenda hospitali tulivyocheki tukaambiwa hamna tatizo. Nilitamani kukuambia tuende kwa mganga kienyeji, lakini nikaona kama vile nitakuboa, nikaamua kupotezea. Lakini kama umesema hivyo usijali, sawa. Na pia mimi kuna mtaalamu ambaye nafahamu, yuko vizuri tu, nitakuelekeza tena ukitaka, hata sasa hivi nakupeleka.
Kwa leo hapana. Si unajua tena kule bondeni natakiwa niende nikakague, niangalie kama wamemwagilia vizuri. Labda tuende kesho.
Kesho hapana, natakiwa kumpeleka kaka kijiji cha pili kuna kuangalia mashamba.
Basi nitaenda mwenyewe, nipe location, nitaenda mwenyewe.
Sawa, nitakuelekeza, ila ukirudi tu nipigie simu, nipe mrejesho.
Wewe usijali, wewe tena naachaje?
Umalize stori, ngoja nile ili nimwahi kabla.
Halo, nisikilize kwa umakini, naomba niwaishe hizo dawa. Kwa sasa napambana na matatizo makubwa sana. Aya, fanya hivyo.
Bosi.
Habari zenu?
Salama tu bosi, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Sawa. Naona mnaendelea.
Bosi, tunaendelea kidogo kidogo, unaona
Tunaendelea mdogo mdogo hivi bosi.
huyu Frank bosi wetu nimemwambia apige nani pipe hapo dawa, sababu haya matole yalikuwa naenda kuwa na hali mbaya. Mimi mwenyewe nimeanza kumwagia tokea kule nikaja mpaka huku. Huyu naye Frank kaanza kumpiga bomba toka kule
Tumeanzia kule kuja.
mpaka huku.
Kwa hiyo naenda hivi.
Naenda hivi.
Sawa, kwa hiyo dawa mlipata?
Dawa ilifika asubuhi.
Sawa. Pigeni kazi.
Haya bosi.
Lakini vipi matumaini? Inaota fresh kweli?
Matumaini bosi hapo kama unavyoona hiyo ishaanza kuchipua. Unaota kabisa.
Sawa.
Bosi, samahani kidogo.
Naam.
Jana wakati natoka nyumbani mida asubuhi nilikanyaga kigunzi, bahati mbaya nikawa nimeteguka mguu. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa na chumpa chumpa. Kwa hiyo kama ingewezekana ingenisaidia hata 10,000 hapo ya matibabu.
Sawa, hiyo haina shida. Sasa utafika nyumbani.
Ukimkuta shemeji yako atakupatia.
Basi sawa. Shukrani sana bosi.
Sawa, kazi njema.
Wanadamu hawana jambo dogo, hata kwa vitu vidogo wanaleta mizozo. Hivi ni nini maana ya dhamana? Mbona tunauana bule, wakubwa wadogo twagombana, chuki tamaa tumeweka mbele. Nani asimame kunitetea? Mdhamana wangu umeniponza, naona dunia imenielemea, tamaa zangu zimeniponza. Mdhamana, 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 mdhamana. Kifo, kifo, kifo una huruma, tamaa, tamaa, tamaa una huruma.
Karibu.
Nimeamini pesa sio kila kitu.
Karibu sana.
Asante mganga. Mi nimekuja na shida, naomba unisaidie.
Wanadamu hawana jambo dogo, hata kwa vitu vidogo wanaleta mizozo. Hivi ni nini maana ya dhamana? Mbona tunauana bule, wakubwa wadogo twagombana, chuki tamaa tumeweka mbele. Nani asimame kunitetea? Mdhamana wangu umeniponza, naona dunia imenielemea, tamaa zangu zimeniponza. Mdhamana, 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 mdhamana. Kifo, kifo, kifo una huruma, tamaa, tamaa, tamaa una huruma. Nimeamini pesa sio kila kitu, maana ninazo.